Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo tueni huko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mama Dangote. Mama Dangote pia ameamua kuposti zile video za mtoto wake ambazo kwanza kuziposti kwenye page yake ya Instagram akionyesha zile pete ambazo kazivaa mikononi, ile neno tu iliyoandikwa Simba, na ile iliyoandika Chibu. Gharama yake ni dola 200,000. Ni pesa za Kimarekani dola 200,000, kibongobongo ni kama vile milioni 461 na point. Umeona sasa watu wakasema kwamba yani kweli Diamond anavaa vitu vya gharama kiasi hiki jamani kweli? Watu wasema kwamba mbona hata hajajenga nyumba? Unanunua vitu vya gharama hivyo unashindwa hata kujenga nyumba. Nyumba anazo nyingi sana. Nadhani kila siku tunamuona Mama Dangote kwenye maujenzi. Sema tu ni kwamba nyumba yake ya ndoto ndo bado hajajenga, kwa sababu nyumba yake ya ndoto anakuambia itakuwa tofauti, ili hata wasanii wakija, marafiki zake kutoka Marekani, kutoka wapi, wakifikia kwake, wakienda kule wakasimulia kwamba aisee, mshikaji yule ana nyumba kali sana. Yaani ndio ndoto zake Diamond. Kwa hiyo mikononi tu kavaa milioni 400. Kwa hiyo jumlisha hizo bracelets, ukijumlisha hiyo saa, ukijumlisha macheni shingoni, kwa maana yake ni bilioni 1 na point. Inazidi au inaweza kukomea pale kwa bilioni 1. Pesa nyingi sana. Huyo ni Diamond Platnumz jamani, ni pesa inaongea. Mama Dangote amekuja kuona zile video na kaja akaposti hapa. Naona amemkubali sana na Kushamte pia kaja katia neno hapa. Na yani wanamkubali sana licha kuwa anafanya vitu vya kawaida sana, kununua macheni ambavyo hayana umuhimu sana kivile. Hayana umuhimu sana kivile. Kwa familia zetu sisi, mzazi wako ajue umenunua labda ni saa au pete hizo kwa pesa nyingi hivyo, maana yake utakuwa na kesi ya kujibu, utatukana matusi yote. Una akili wewe? Unaenda kununua majitu ya kijinga kijinga kwenye pesa zako zote hizo, una akili kweli? Lakini Mama Dangote yuko anamkubali mwanae kwa kile anachokifanya, anamsupport. Mama Dangote kapost hizo picha, hizo video, mtu ziangalie kwanza afu tuone akaandika nini hapo. Kama tukaangalia, akaja akasema kwamba this is Simba, Simba Lion Diamond Platnumz. Uncle Shamte akaja akasema kwamba ni fire, we kijana ni moto, we kijana ni fire. Wanasema kwamba wewe utaenda peponi, kwani unabeba siri nzito sana za familia, binadamu wengine hawawezi. Huyu hapa naambiwa Uncle Shamte kwamba Uncle Shamte, wewe utaenda peponi kwani unabeba siri nzito sana za familia ya Diamond Platnumz na mamake, binadamu wengine hawawezi. Wasema kama unataka kuwa kama Nasib, kachome korosho, yaani chukua na mabibo, tengeneza kinywaji, alafu na majani yake vuta, yani vuta vuta we, vuta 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 vuta, alafu hui simba ngo. Watu na akili za kijinga tu. Kama unataka kuwa Nasibu na Simba, kachome korosho, yani chukua na mabibo, tengeneza kinywaji, alafu na majani yake vuta, yani vuta we vutaga tu, alafu hui simba ngo. Unasema kwamba Chibu, sisi kama mashabiki wa sisi kama Mama Chibu, sisi kama mashabiki wa mwanao, tunataka kuona mijengo na sio hiyo mipete, rundo shingoni mara wapi, kila sehemu. Tunataka kusikia Nasibu amenunua mjengo wa mabilioni, kesho yake tena amenunua mjengo wa mabilioni. Hapo itakuwa imekaa poa sana, lakini sio hayo anatupostia kila siku jamani, tumeshayachoka. Huyu ni shabiki yake, anamwambia Mama Dangote, sisi kama mashabiki wa mwanao tunataka kuona mijengo na sio mipete rundo. Tunataka kusikia Nasibu amenunua mjengo wa mabilioni, tena kesho yake tusikie tena Diamond kanunua tena mjengo wa mabilioni. Hapo itakuwa ni faraja yetu sisi na sio hayo mapete. Wasema kwamba some comments hiyo, wasema kwamba nunua na wewe tuone. Wasema Chibu ana nyumba zaidi ya 100. Huyo anaitwa Yogo Platnumz anasema kwamba Chibu ana nyumba zaidi ya 100. Wasema kwamba mwambie mwanao. Wasema kwamba kweli kabisa umeongea point kaka. Mama Dangote mwambie mwanao anunue nyumba.
Anunue nyumba na sio kununua mapete. Wasema kwamba sawa boss, tumekuelewa. Wasema kwamba sasa anakulaje ugali au anakulaga kwa miguu? Mtafika mbinguni umechoka sana nyie. Hayo mapete yote ya nini mkononi? Sasa kweli hapo akitaka kula sana anavua jamani. Kwanza hizo unakuta wanatumia wanavaga kwa show off. Ni kwamba anataka kufanya kitu fulani, anataka kuchukua video, anataka kwenda kule kushoot video, anataka kufanya nini, ndio anachukua anavaa vitu kama vile, lakini kwenye msosi hawezi kuvaa yote kwa sababu zile ni pesa jamani. Kwa sababu kama ni vidole hapo tu vidoleni hapo kwenye vidole 10 hivyo, thamani yake ni milioni 461. Kwa hiyo imagine sasa, kwa maana yake mtu kama akichukua moja pale au mbili ameenda kuwa tajiri tayari. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba thamani yake ni shilingi ngapi, chukua hiyo milioni 461 gawa kwa vidole 10. Kwa hiyo utajua kila kidole kimoja kimebeba thamani ya shilingi ngapi. Kila kidole kimoja kimebeba kwa thamani, kimebeba thamani ya shilingi ngapi. Ndio utajua kwamba kumbe ni pesa mingi, zaidi ya milioni 40. Kidole kimoja tu zaidi ya milioni 40. Kwa hiyo mara 10 pale inakuja kama milioni na kitu. Kwa hiyo lazima tukubali. Anasema kwamba achana na kula, anaweza kutumia kijiko, je chooni inakuwaje? Wanasema kwamba atakuwa ndio kwamba je chooni anaendaje kujitawaza? Wanaambia kwamba atakuwa anatawazwa na mama yake. Wanasema kwamba acha dharau kwa mama wa wenzio wewe, fika sehemu mheshimu huyo mama kwanza, ni lika la mamako, si vizuri kumwongea vibaya, mpumbavu usiokuwa na adabu wewe. Wanasema kwamba sasa Nasibu kichwa naye mipete yote hiyo ya nini? Au ndo masharti ya sasa kama sasa ndio nini jamani? Mmedoda Simba Kwishnei. Wanasema kwamba huyu jamaa ni baraa na nusu. Wanasema bado najiwazia tu. Okay. Wanasema kwamba natafuta kijana anipelekee moto. Mawakala wao huwa wakosekani. Wanasema kwamba Simba kama Simba, Chibudi Chibude. Wanasema kwamba Simba wewe ni moto. Wanasema kwamba karibu matangazo sana. Wanasema kwamba ise jinsi ya kufunga viatu kamba, okay. Wanasema kwamba kwa mahitaji zaidi ni cheki. Naona matangazo mengi sana. Sasa Mungu atusaidie tu jamani. Da, ise huyu jamaa ushamba mwingi sana. Wanasema kama pete ya kichawi haya jamani, nipeni mkono tushindane. Wanasema kama mama naomba umsalimie Chibu akirudi. Wanasema kama Diamond alivielewaga zamani sana. Wanasema kama Simba gani wa leo jamani mwingine. Wanasema kwamba hivi huyu mwamba ananuaga zote hizo za nini jamani? Wanasema kwamba uwi ni hatari sana. Huyu ndo Simba baba lao. Wanasema Dangote mwenyewe. Wanasema kwamba atafika mbinguni amechoka, sio kwa kujichosha huko na mizigo yote mikononi na shingoni. Wanasema wewe mama tumekuchoka wewe na mwanao tumeshawachoka. Akikwambia kwamba umejia nini kwenye page yangu ya Instagram unasemaje kwa mfano? Wanasema kwamba mkaage na mwanao na una kesi. Wanasema kwamba da Simba hii ni sifa sasa jamani, pete zote hizo wakati wengine hawana hata moja. Wanasema kwamba akifa atazikwa nazo. Wanasema mama shikamoo. Wanasema kwamba nichezee boss. Wanasema kwamba the highest is succession. Okay. Wanasema kwamba du naona Mwambino kavaa V8 mbili mkononi. Ila ndo hivyo tu bana, maisha ndo haya haya. Acha enjoy maisha yake. Sisi tunatazama tu na tunapita. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Huko mtakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.